Bwana Sulemani, tuko na Yanga da Afrika.
Dodoma ni timu nzuri na mimi huwa naamini timu zote ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ni timu bora, isipokuwa tunakuja kuzidiana kwenye quality, kwa maana ya kuna mwingine ambaye ana quality kubwa zaidi. Unajua kucheza mechi 47 hujapoteza sio jambo dogo, yaani unaweza ukalibeza kwa sababu za kishabiki, lakini kimsingi ni mafanikio makubwa. Unaweza ukasema oh, labda ligi yetu ni dhaifu. Kawaulizeni Club Africain ambao pia walikuwa kwao wakashindwa kupata matokeo. El Hilal walitutoa lakini waliona, na tulisema kwamba ni timu, kuna timu iliyoshinda imesonga mbele, lakini timu bora haikuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kimsingi tumekuwa tukifanya vizuri, lakini tunaheshimu na tunatambua ukubwa na uzuri wa klabu ya Dodoma Jiji na tunakwenda kushindana. Ingekuwa sisi ni bora sana, kusingekuwa na ligi, tungekuwa tunapewa tu kombe. Maanake kuna washindani. Tunamheshimu kila mtu ambaye tunakutana naye na naamini mipango ya mwalimu itakuwa thabiti. Kimbinu mwalimu najua amejiandaa vyema, wachezaji wanatambua umuhimu na tunafahamu ligi ya msimu huu ni ngumu na pengine inaweza ikawa moja kati ya ligi ngumu zaidi, na naamini kwa morale na performance ya hivi karibuni inatupa matumaini ya kufanya vizuri zaidi.
Maandalizi yamekamilika ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo huu ambao utachezwa katika dimba bora na zuri msimu huu, Liti Stadium zamani na Mfua. Ukiangalia unaona mandhari, lakini pia maandalizi yanaendelea na uwanja uko tayari kwa mchezo. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha mpira umechezwa. Tunawaomba na kualika wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu mikoa ya jirani, ndani ya mkoa wa Singida na nje ya nchi kuja kuitizama mechi bora kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africa.